Basi nafikiri tuangalie namna ya kufanya ili uhudhuriaji uwe mzuri. Na hii pia isikaririshwe ya kutembea kila chuo. Ya kutembea kila chuo ni nzuri kwa shughuli za kiutendaji. Lakini unapokuja kwa maana ya mahafali, watu wanakwenda sehemu ambayo wataizoea na hata miundombinu yake wataizoea, na hiyo mahudhurio yanaweza yakawa sio. Kwa hiyo mliangalie hili namna bora, kwa sababu itafika siku mtakuja kusema twende sijui wapi, Lindi, Mtwara. Sasa kwa kweli wakwenda Mtwara watakuwa wachache. Lakini tafuteni namna nzuri bila kucompromise spirit ya kile mlichokuwa mnakitaka cha kuamshaamsha kila mahali ili pachangamke. Ziko namna nyingi za kufanya hivi. Lakini katika hili pia nipongeze juhudi za walezi, wazazi kwa kuwasaidia hawa wahitimu wetu. Bila nyinyi kwa kweli wasingefika walipofika. Na kwa namna ya pekee sana niwapongeze watumishi wote wa vyuo vyetu, wa chuo chetu, ambao na wao mchango wao wa kutekeleza jukumu lao hilo la kuwahudumia hawa limewafanya leo waitwe wahitimu. Hongereni sana watumishi wote wetu wote wa chuo cha utumishi wa umma. Na saa zangu kwenu ni kwamba mkitoka hapa basi mkatumie maarifa mliyoyapata kwa maendeleo yenu na maendeleo ya taifa, bila kujali kwamba utapata ajira au rasmi ya serikali, lakini mnaweza pia kujiajiri na kuajiri watu wengine kupitia taaluma mlizozipata. Mwe waadilifu na mkawahudumie watu vizuri. Na katika hili niwasihi sana, epukeni sana tamaa ya rushwa. Rushwa inapofusha, rushwa inafanya hata yale mliojifunza kwa ajili ya kwenda kuhudumia wananchi ambao ndio mabosi wetu msiyafanye vizuri.